Tatizo lililoko hapa Mombasa ni kwamba gavana hataki ushirikiano na wananchi wake waliompa kura. Kana gavana ni dikteta, ataka kila kitu kipite mkononi mwake. Juzi tulikuwa katika iftari ya Mheshimiwa Sarai, wakahudhuria ma permanent secretaries wa Kikosti waliobahatika kupata vyeo hivyo, wakaja mmoja akiwa ni mtoto Abdul Karim bin Daghar hapa Floringi, amebahatika kupata PS upande wa transport, ambayo transport imeshikana na infrastructure barabara. Basi alikaribishwa kama ma PS wazungumzie kuhusu kazi zao, utenda kazi zao, na pia kuhusu vipi wao kama watu nyumbani wanatufikiria nini katika bajeti zao. Akasema huyu kijana wa bin Daghar, akasema anaitwa Muhammad bin Daghar, Muhammad Abdul Karim bin Daghar, akasema jambo la kunisikitisha, mimi nimebudget barabara za Mombasa zote za hizi za mitaani, hata zile kubwa tunazifanya wenyewe, hizi za mitaani nimezibudget 4.6 billion na nimekuwa approved na nishapatia Kenha na Kura, mashirika ya serikali haya yasimamie tenda na watu wapawe kazi ya kutengeneza zile barabara za ndani ambazo zimepasuka pasuka vibaya vibaya. Na kustajabisha, asema governor azuia, governor ataka mimi zile pesa 4.6 billion zilete kwa county government azi control yeye, wakati barabara ni zake yeye, lakini mimi ninazitukua kwa sababu ya fikra kwamba ni kwetu nyumbani, nimsaidie yeye, lakini pesa sitawapa wao. Pesa zitasimamiwa na serikali yenyewe. Tuna mashirika yetu ya Kenha, Kura, yeah, Kenya Rural Road na kuna na Kenha, Kenya National Road Highway. Sasa ajabu avutana na mimi leo ni mwaka mzima zile pesa huenda bajeti yao nikaziregesha kwa sababu ya ukosefu wa nidhamu wa governor. Sasa mimi ninakuja ninawaelezea hapa. Mimi ninajitahidi kama kijana wa kipwani, nimefungua airstrip Taita, nimefungua airstrip, nimeijenga upya airstrip ya Lamu, nimetia budget yake, nimeweka airstrip ya Garissa hakuna, Mandera, hii sehemu za pwani, Taita nimeweka Taita kwa akitaka panda ndege mtu mpaka aje Mombasa. Sasa waweza pandia ndege hizi za kwa Nairobi hapo hapo zikitoka Mombasa za Voi, za shuka Voi, za pakia abiria Voi, zaelekea, ama kwa nyingine ambao ni za Voi moja kwa moja. Sasa asema tatizo lililoko, lazima viongozi wakae wa pwani, haswa Mombasa, tuzungumze masuala kama haya. Mwambie governor asijipige kifua, Mombasa si yake. Mombasa ni ya waliompatia kura, wakampa mandate kuwa governor. Hao ndio mabosi wake, yeye si bosi. Sasa suala la kuvutana ni dogo sana. Hii pesa si wewe ushapaa pesa yako ya barabara, unayo katika bajeti yako ya 13 billion. Iko pesa yako. Hii mimi nina request kama PS na ninapewa 4.6 billion kufanya ukarabati barabara za Mombasa zote hizi za mtaani, za lami, hizi za ndani, za kwenda Kizingo, za kwenda Chuda, za kwenda Majengo, zile za ndani, Sega, Msaji, zote za majengo ya sokoni, zote zimbambuka malami, ziko vibaya. Wewe wataka lazima tupitie kwako, umezuia na umezuia mainjinia wako kuja kukaa na sisi. Sasa hili tatizo nawapa nyinyi mzungumze naye kama watu wa Mombasa, lakini nimempa, siteregeza hizi pesa, siziregeshi mimi. Nimempa mpaka baada ya Ramadhani ishe. Ikiwa hakunijibu mimi ni serikali kuu, nitazijenga bila ya yeye. Mashimo ya chooni yote, majumba yalijengwa barabara haya, angalia majumba ya ghorofa yale, maskyscraper zote zilijengwa Mombasa. Jiulize mavi enda wapi na mikojo enda wapi? Sisi huu mji haukupangwa kwa na majumba yale. Huu mji unazungukwa na bahari, wadidimia kwa kujengwa majumba makubwa, na kila majumba flati moja lina flati 40 jumba moja. Flati 40 ile fanya kila nyumba yakaa watu 10.
Au karibu watu 400 kama sikukosea hesabu mimi. Watu 400 hao mavi yao na mikojo yao yenda wapi? Ndio leo sasa watu wameweka yatoboa maji, mavi yote ya majumba yale yako barabarani sahihi. Ukipita Mwembe Tayari, ukipita Bondeni, ukipita Majengo, mavi ya njaa tele. Yani ikipita gari kirusha maji hivi, wewe ufai kwenda kuswali. Ndaka vue nguo yako. Na kama wakaa mbali ushaadhirika, utakaa bila kuswali. Hii ni planning. Ameua huyu kijana, hajui lolote bwana shekhe. Hana imani na hana ajualo. Na ni mtoto ambaye anatoka nyumba ya uongozi, mtoto wa Sharif Nasiri bwana. Hakumsoma babake huyu. He's ovyo. Afai. Na wana Mombasa wakampatia tuta, mtajua na Mombasa pia mna kichaa. Huyu jamaa ameshindwa na kazi bwana. Ameshindwa, mji umeharibika. Majumba yajengwa. Hatujui vyoo venda wapi, mikojo yenda wapi, maji machafu yenda wapi. Astaghfirullah azim. Hata yote ataingia baharini mwisho. Environment itaharibika Mombasa. Mombasa ni mji mdogo, mji ambao umekuwa plan wa kuishi watu 300,000. Leo mji unaenda karibu watu milioni 3. Na majumba ni hayo yanayojengwa. Tuelekea wapi sisi? Hakuna planning. Kwa hivyo hao unazungumza bwana, mimi naunga mkono huyu bwana hafai, na namuunga mkono permanent secretary, principal secretary, jenga kama mwanamume kuzuia sisi tumpeleke kotini sisi raia. Jenga bwana, una blessing zetu kwa sababu tunatumia barabara hizo ni sisi. Yeye hajali yule mtoto. Hajali. Kwa hivyo bwana, unayazungumza ni ya ukweli, mji umeharibika, mji umevamiwa. Kwa hivyo ni lazima ajue baraza si lake, baraza ni la wana.